Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ma ba'd. Ikhwatal iman, chukue fursa hii kwanza kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nitaelezea yale maradhi mabaya sana ya ain, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema al-ainu haqqun, kijicho ni kweli, na hakuishia hapo, akazidi kubabadua kwamba kungekuwa kuna kitu kinaweza kutangulia kudra ya Mungu, ingekuwa si Jibril kwa nguvu zake kuitangulia, wala ingekuwa si serikali kwa sababu ya silaha zake, wala ingekuwa si watu wa kale wala majabali, isipokuwa ambacho kingeweza kushindana na kadari ya Mungu ilikuwa ni ainun, ilikuwa ni jicho. Jicho lina nguvu sana, na jicho ndo linaoleta hasad, na watu wengi wamehusudika sana, na kwa kweli watu wengi wameporomoka, hasa katika masala ya kiuchumi, shauri ya haya macho. Ni vizuri sana mtu kuchukua tahadhari ya tiba ya macho. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yata'awadh min a'yuni al-ins wal jinni. Mtume tabia yake alikuwa akijikinga sana na matatizo au na vijicho vya majini na binadamu. Kwa hiyo majini na binadamu wana macho, na yale macho yakikukuta unakuta we shughuli zako zinaanza kuyumba. Yale macho yakikukuta unakuta wewe uchumi wako unaporomoka. Ama hasadi ikikukuta unaweza ukapoteza mahusiano, au unaweza ukaumwa mwili wewe ukaugua kwa kiasi kikubwa sana. Na tiba ya hasad lazima watu waifahamu, tushawahi kuelekeza nyumani, lakini leo kwa kifupi kabisa nataka kusema kila mmoja ajitahidi sana kujua athari za macho. Leo si mfasaha sana kuelezea kiundani masala haya ya macho, lakini nitakuonesha dawa mbili tu, ila kwa upana kabisa fuatilia darsa za nyumbani za nyuma, tumeeleza undani wa vijicho na mpaka nikachukua maamuzi darsa za msikitini pia nilieleza, na inshallah siku moja nitazieleza mambo ya aini katika khutba pia ya Ijumaa, ili wapate kusikia watu wengi kabisa. Na umma au dunia hivi sasa inateseka na vitu kama hivi. Watu wengi wamepoteza nuru ya macho yao kwa sababu ya macho, na macho yanasababishwa na majini, na macho yanasababishwa pia vile vile na binadamu. Na hata mtu wa karibu kabisa anaweza akakuhusudu akakufanyia macho ukaharibikiwa kila kitu. Na kwa kweli watu wengi wanazo hasad, lakini na wengi wanaelezea hizo hasad, lakini pia jinsi ya kuzitoa bado hawajaweza. Lakini pia unaweza ukazunguka ukafanyiwa dua mbalimbali, lakini kama si dua za kuondosha vijicho na hasadi, utaendelea kuzunguka na hasadi zako. Ndo pale unamsikia mtu, mimi kama visomo nafanya sana, lakini naona hali inazidi kuwa mbaya, unapoteza kila kitu. Ulikuwa na pesa nyingi, watoto wakisoma, unasomesha mpaka watoto wa kwengine, lakini cha ajabu leo wale wa kwako hawaendi tena shule, huwezi kuwalipia. Huo ni mtihani wa macho pamoja na aini. Lakini si hivyo tu, ulivyokuwa kazi serikalini, ulikuwa kijiji chenu mpaka wanakuita mfalme, kwa sababu ulikikumbuka kwa wema na watu ukawawezesha, ukawatengenezea mazingira. Lakini si hivi tu, tahamakia leo mambo makubwa mpaka wale uliowasaidia wanakubadilikia, wanataka kukunyang'anya, wanakupeleka mahakamani. Na kila ardhi ulionunua, una viwanja zaidi ya 10 vikubwa, mahekali umenunua. Leo hii kila hekali ina kesi, na umenunua kwa uhalali kabisa, ushakwenda hija, ushafunga Ramadhani, ushatoa sana zaka wewe, lakini unashindwa kuelewa kile kipindi wakati ulipokuwa katika ile neema ile ulipatwa na macho. Na kuna kipindi ambacho macho yanakuja kwa haraka, kipindi ambacho mtu ana nguo mpya imempendeza, watu watamtizama, lazima kuna dua zake pale. Lakini kipindi ambacho watu hufunga ndoa, Mtu ndo kishapata mume, riziki imekuja tena kiharaka haraka, na mtu mwenyewe wa maana alokuja, au mtu kapata mke ambaye watu wengi walikuwa wakimwendea mbio kote kote hapa watu. Lakini pia siku ya mtu kushika mimba, watu wakishamwona na ile mimba wanaweza wakaihusudu. Lakini siku ya mtu kupokea mtoto tena kwa njia ya salama, na pale mtu amepata mtoto mzuri, kuna vitoto vingine utafikiri mdori. Pia kipindi cha kukuza mtoto unaweza ukapatwa na hasad. Lakini pia vivyo hivyo inawezekana ulipata safari ya nje, baada ya kusafiri tu nje ikawa sababu ikakukosti ikakugharimu, na siku pia ya kufungua biashara. Hizi siku hizi macho ni mazito sana. Lakini pia siku ya graduation, kufanyiwa sherehe yako ya masomo, kumaliza, vitu kama hivi vinatokea katika mambo ya macho. Ni tatizo kubwa sana, na macho yanakimbia kwa yule mtu ambaye sahibu neema, ana neema. Ndio maana Mustafa alikuwa akijikinga sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali neema, Mwenyezi Mungu niepushie na kuondokwa na neema. Sasa basi, inshallah njia ni nyingi sana, lakini miongoni mwa njia nyepesi, hizi dawa mbili pia zinasaidia kukuondoshea macho. Hizi ukizitumia ni njia katika sehemu, lakini ukitaka kuzitafuta njia za kuondosha vijicho za uhakika ni njia takriban 10, njia za kiasilia. Macho yanaondoshwa mpaka kiasili. Na Uislamu haujabeza tiba za asili, lakini pia macho yanaondoshwa kidini vile vile, kiroho. Hata Uislamu umeeleza jinsi ya kiroho, namna kama hiyo. Wazee wa zamani walikuwa hawajui mambo haya ya kidini baadhi, lakini walikuwa wakitumia njia za kiasili kuopoana na kuzinguana vijicho, na mambo yanaenda vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuumba sisi, lazima atatuletea matatizo na atatupa njia ya kuepuka na yale matatizo, na haya matatizo ni alama ya mahaba na mapenzi kwa waja wake. Allah hawezi kukuweka hivi hivi kama uko peponi. Hapa ni duniani. Lazima dunia iwe nyumba ya mashaka kidogo na taabu za hapa na pale. So kupitia hivi njia za kiasili pia zipo, lakini pia njia za kidini zipo. Njia za kidini zipo. Miongoni mwa njia za kiasili mitishamba kama hizi, japokuwa hii ndani yake amefanywa na dua vile vile. Kwa yule mtu wa mbali anaweza akaondoshwa kijicho, lakini si kila mtu tu unamfanyia tiba tu kwamba na kuondoshea kijicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, na kuna watu ambao hasadi imekuwa ya ukoo mzima. Ukoo mzima una hasadi, inatafuna, inatafuna, inasumbua. Au kitoto chako wewe, inawezekana wewe na mkeo mko sawa, lakini mtoto wako kapigwa macho huko nje. Baada ya kupigwa macho huko nje, basi huyu mtoto kila anaishi naye lazima afilisike. Yaani hasadi ina tabia hiyo. Mtoto akikaa na mjomba wake, mjomba anakosa mpaka hela ya kula. Akienda kwa mama yake mdogo, mama mdogo, mambo yanakuwa mabaya. Akija kwa wazazi wake wawili, mambo yanakuwa vibaya. Bado hamjagundua tu kuna baadhi ya vitoto maskini vina hasadi, kwa sababu nususi za Qur'ani zimeonyesha hasadi ina intikalia, ina tabia ya kuhamahama, ina intikali kitoka kwa mfano Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyu nabii wa Allah alipatwa na aini ya Ibilisi. Sasa alipopatwa na ule mtihani, ile aini ikasambaratisha mali yake. Sasa sishamaliza kwenye mali, isitoshe farraqa asidika, ikashambulia kwa wale wanaompenda ili kusudi immalize. Yani hasadi mwisho inaenda katika umauti. Lakini basi marafiki washamkimbia, wamsaidii tena, ikaanzia kuwafuata watoto. Kwani watoto wake walikuwa na hasadi? Wallahi hawakuwa na hasadi. Lakini hasadi ni maradhi ambayo yanashambulia hatari. Yani hasadi ilivyo ni sawa na maradhi ya upungufu wa kinga mwilini, ukimwi, VVU. Kwa sababu ukipatwa na ukimwi, Plasmodium wa malaria anaingia kwa urahisi sana. Kisonono wa kipindupindu anaingia kwa urahisi sana mwilini. Fungikuvu wa mapunyi anaingia kwa haraka sana mwilini. Mdudu wa TB kwa haraka sana mwilini. Yaani vimaradhi vidogo vidogo, kwa sababu mwili umefanya nini? Umekosa kinga.
Na mtu yoyote ambaye amepatwa na hasadi, basi likitoka hili na kuja hili na kuja hili, mambo yanakuwa na tarkibu, yanabebana. Haya, mtizame nabii wa Mungu huyu, na wewe jiangalie katika maisha yako, lile limepigwa, usipate tabu sana. Si uangalie watu wa zamani walipitishaje. Sio unasema leo sijui mwaka huu nimekanyaga nini, nyumba yangu kule imeungua moto, huku mke kandai talaka tumeachana, kule wamenifungia kesi wamenifunga, huku nako sijui. Ndo ilivyo hasadi. Yaani hasadi hatari, ni kama ukimwi, alafu inaingia pande tatu. Pande la mwanzo inakugombanisha na watu hawakupendi, pande ya pili inaharibu uchumi, pande ya tatu inaingia katika maradhi. Hivi vyote lazima vikutembelee. Nabii wa Mungu kapatwa na aini. Sasa mali zishafirisika, marafiki wamemkimbia, si itoshe akaanza kufiliwa na watoto, eti siku nne watoto 17. Haya, mtoto wake mmoja tu alokuwa na hasadi nani pale? Basi hivyo hivyo mtoto wako akipigwa aini, ana kijicho, ni mtoto wako mwenyewe, atakufanya uwe na kipara sasa hivi, kwa sababu yule mtoto yule, ile hasadi isipokuharibia we mlezi wake, itakuwa bado haijamtafuna na haiondoki tu kwamba mambo yaende hivi hivi, lazima ishughulikiwe. Ndio unakuta we baba uko sawa, lakini mkiishi na mtu mwenye hasadi, ndio hivyo hivyo. Sasa mchumba wako anajihasadi, mke wako ana hasadi. Na ndio maana kikawaida na kiautomatically watu wako wawili, kuna mtu yeye muoga kwa macho ya watu, akimtizama mara kaumwa mara kifua, na mwingine macho yake mabaya tu naturally, akiangalia hizi kamera lazima zipasuke sasa hivi. Sasa kwa vyovyote, kila mtu lazima anayeathiri kijicho itakiwa apate tiba, asiendelee kuwadhuru watu. Anayeathiriwa na macho lazima apate tiba kama wikaya kwake, liyuhami nafsahu, lazima nafsi uihami. Ayaman la lahu wirdun fa innahu kirdu. Unatembeaje bila kinga ya aini Muislamu? Angalia Mtume, kana yataawadh min ayuni linsi waljinni falamma nazalat muawidhatain akhadhahuma wa taraka ma siwahuma. Yeye mwenyewe mtaalamu Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alishachukua tokea kale tahadhari ya aini na hasadi, mpaka zilivyoshuka hizi muawidhataini, sura mbili hizi, ndo akawa anadili kujikinga. Lakini kabla yapo kuna njia nyingine alikuwa akitumia. Wewe kabla hazijashuka na sasa hivi zipo, lini ushajikinga na aini na hasadi? Si unaendaenda tu kichwa mchunga tu, kitaka kuruka ganda na nyonga, haufiki mbali tena. Ndio maana watu wengi si wana historia. Shemi, mambo yangu yalikuwa poa sana, leo anza kazi, kwani mwaka uliisha? Pigwa kibuti kijijini, pata kazi Saudi Arabia, kaenda mbio, sije kakanyaga dudu gani kule, ile passport wameipiga mhuri mwekundu, wasafiri popote, yuko hapa na garagara. Abakia tu, mimi nilikuwa nazunguka sana. Uko wapi sasa hivi? Umefulia. Ulikuwa unaona hii dunia yako, hii dunia ina viumbe wengi. Mwenyewe aloumba katangaza, wa min sharri ma khalaqa, kuna shari ya viumbe alivyoviumba Allah, alivyoviumba Mtume sallallahu anajua. Na kuna watu hawaamini, wanaonaona tu, wanaonaona. Njoo siku moja Sheikh Osman Maiko akusimulie details za watu walioathirika na kijicho. Kwa hiyo nabii wa Mungu Ayubu, mata auladuhum ajma, watoto wote wakafa kwa sababu ya hasadi zake. Basi yaishe, si mpaka yaishe, ikamtafuna mwenyewe sasa, kaugua maradhi mpaka la yastati' an yaqum, wakitandani. Sishaisha hasadi imeingilia mji, akafukuzwa katika ule mji. Na baadaye alipokuja kupata dawa ya hasadi iliyosimuliwa ndani ya Qur'ani katika sura Sad, si alisimama akawa mzima? Si watoto walipotea, akapata wapya 27. Si pesa ilimkimbia, akapata pesa mpya, marafiki wapya. Saa nyingine mazuri yanatokamana na mabaya eti eh? Sisi hatuwezi kusimama sawa sawa mpaka matatizo yatupate. Yaani matatizo ni kipimo cha akili, matatizo ni sehemu ya tahadhari. Ukitembea sehemu ukajikwaa ukucha, kuna visiki sehemu hiyo, utakuwa hutembei tena macho juu juu. Kila ukitembea unachukua na tahadhari. Ukigongwa na nyoka, basi utakuwa huendi ovyo ovyo kwa majani. Sasa nawajua hao wadudu hawa, si nipeni mabuti. Lakini wengi wanaofeli hawajai kupatwa na hasadi. Hivi si unajua Osman Maiko mpaka leo kawa tabibu wa tiba hizi za kiasili.
Wallahi asili yake nilikung'utwa na hasadi moja mbaya sana. Si hatari, si afadhali angalau ilinikunguta katika uchumi, ingenikunguta katika maradhi pengine ningekuwa nishapotea akhera mpaka sasa hivi. Kijana wa Kiarabu mzuri, handsome boy kaja hapa bwana. Hasadi tu. Kila anayemwona huyu kaka kama Nabii Yusuf, hakuna hata cha masha Allah tabarakar rahman. Na kuja kuonana naye hivi hawezi hata kusimama. Kaambia mimi inshallah hiyo ni hasadi. Umesifiwa sana wewe. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia atakufanyia tiba ya hasadi, utapoa. Na hivi sasa naenda mhadhara. Unacheza mchezo na hasadi ni? Kwani ilifika kesho? Yuko kaburini mpaka sasa hivi. Kafa pale pale. Naambiwa bwana mgonjwa wako tushamchelewesha, Mungu kampenda zaidi, wanalia dada zake. Kaja binti mmoja, mambo yake mazuri na yeye mwenyewe mzuri. Ana bureau change ya airport na nyingine posta kule enzi hizo. Anaendesha gari kali kweli kweli. Nilimtibia majini zamani. Baada ya hapo yakapona. Akaenda zake beach na warembo wenzie. Kaogelea, akacheza mbizi, baadaye kaumwa maradhi ya ajabu. Kichaa si kichaa. Kapelekwa hospitali zenye pesa, kapimwa kila kitu. Haonekani maradhi. Ambia hebu mrudisheni kule kwa shekhe lake. Mekuja kumtizama, akamwambia la. Ala. Mbona huna maradhi yoyote? Mbona huna majini wewe? Nikamwambia hebu nieleze. Ni juzi tu toka bichi. Nikamwambia mlipofika bichi ulienda na nani? Na mashoga zangu. Walikuambiaje? Mmoja aitwa sijui Irene kaniambia atakaye kuoa wewe atafaidi mtoto mzuri, mtoto mzuri, mtoto. Anaambiwa na mwanamke mwenzie. Anambia tokea arudi usiku huo hajalala. Fungue tu hili hapa. Umeona? Tokea usiku huo hajalala. Basi kupitia jambo hilo ikawa mtihani moja kwa moja. Tokea siku hiyo mtihani moja kwa moja. Nikamwambia alikufanyia tu hasadi. Ile kukusifu na kutokuomba dua ilikuwa kupeleke kaburini. Nikamtengenezea maji ya hasadi yale, mashallah, mia ala mia. Mzima. Kwani hata tulisoma, tusome nini sasa? Tusome nini? Kwani hasadi mpaka usome? Hata audhu hatujamsomea. Finish. Unajua maneno yake alisema, shewe mkali kweli kweli. Nikamwambia wala sina ukali wowote, maelekezo tu ya taaluma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kapona. Na leo ilikuwa hata sio munasibu kuzungumzia ya mambo ya hasad, lakini kila nikikaa hapo kwenye meza yangu hapo ofisini inanishawishi haya matatizo niendelee kuyaeleza. Niendelee kuyaeleza. Mtu ana sura nzuri anafumuka madonda tu, mdomo unakatika, unaoza, mahasadi tu basi. Maisha ya watu yanapotea kwa sababu ya mambo ya hasad. Na njia karibia 10 nafikiri takriban za kuondosha matatizo ya kijicho pamoja na hasad. Pamoja na yote, Allah atukinge na hasad. Lakini sawa bin sawia, msidharau baadhi ya vitu, wafanyeni watoto hakika. Hizi zote ni sehemu za kinga za macho. Lakini pia wanandoa, mtakapooana kuna dua yenu ile ya kuoana, msisahau, ile inakinga macho siku ya ndoa. Lakini si hivyo peke yake jamanini, mimba ya mkeo mpaka inaenda kuzaliwa, hebu fanya na dua ndani yake. Lakini si hivi, unapovaa nguo mpya ikakupendeza, basi vile vile kuna maneno ya kusoma, ni dua zote. Lakini si hivi hivi, nyinyi mahutaba mnaolalama katika mimbari huko mnapatwa na hasadi macho mengi sana na kuangalieni. Shehe mzima ukipanda kwenye mimbari ukuta kitete, aya zote zishakupotea. Macho mazito. Siku mbili tatu umepigwa radi za hatari, unavunjiwa heshima tu. Sababu ni nini? Hasadi tu. Hasadi tu. Mpaka mwanafunzi wako ataka kupambana na wewe. Unaona? Wengi tu. Kwenye tiba hizi unakuta kashadhulumika, jina lake, dawa zake zinauzika kinyemera nyemera, maskini ya Mungu. Unakuta tu da, mimi nina hasadi. Unayo hasadi kweli. Unayo hasadi kweli. Mwenyezi Mungu atuepushe. Chukueni hizi dawa kwa leo kwa haraka haraka. Lakini dhurwat sanamil, kilele cha ncha, njoeni hapa inshallah. Tumieni namba hizi, na hao huko pia watakuwekeni namba, lakini nasisitiza tu namba hizo hapo. Baada ya kuyasema hayo, Popote ulipo tunaweza tukakutumia hizi dawa hizi, sawa, kwa ajili ya aini na hasadi inshallah taala. Allah akupe afya na kubariki. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi.